Mratibu Jackson Katigile ni mratibu wa kitengo cha michezo taifa. Tunamshukuru Mungu tulikuwa na kikao cha michezo cha viongozi wa michezo, makapteni, viongozi wa timu na wadau mbalimbali wa michezo hapa TAG Magomeni. Kwa ajili ya maandalizi ya ligi yetu ambayo tunaiandaa ambayo inaanza Jumapili tarehe 10 na kuelekea kwa kilele chetu cha ligi yetu ambayo itakuwa tarehe 30 Agosti, ambayo tutafanya bonanza kubwa sana michezo yaje kutokea hapa Dar es Salaam kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya idara ya vijana CAC. Mpaka sasa tuna timu zishiriki, timu zipo 8. Timu 8 na ziko timu nyingine ambazo zinaendelea kuomba kushiriki na tunaangalia ratiba yetu kuwaje, lakini ambazo ziko ni timu 8. Na malengo yetu makubwa ya ligi yetu na makubwa ni mawili. Jambo la kwanza ni kuhubiri Kristo kupitia michezo. Jambo la pili ni kuibua vipaji vya vijana kutoka makanisa yetu, hasa makanisa ya TAG. Hayo ndio malengo yetu makubwa. Na baada ya kupata vipaji vyao tutaenda timu moja ya taifa ya idara ya CAC ya taifa, na vijana tuwapata kwenye hizi kutokea kwenye michuano, tutatengeneza kwa pamoja na kutengeneza timu moja ambayo itashiriki kwenye ligi mbalimbali. Na kienda kuna jua tutamtangaza Kristo kwenye michezo kufikia jamii, watu wa ulimwengu wa michezo, kuwaambia habari ya Yesu Kristo. Itakuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tumetengeneza hiyo timu ambayo inaweza kuwafikishia habari ya Yesu kirahisi zaidi. Mpango ni mzuri kwa sababu kila mwaka tunatazamia kwenda mkoa mmoja. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa Kilimanjaro, tulifanya vizuri na tulikuwa na timu nyingi. Na mwaka huu tuko Dar es Salaam, mwakani tunakwenda mkoa mwingine. Kwa angalau kila mwaka kuwa na mkoa mmoja, na tutakuwa na hivi programu hii. Za pengine tutakuwa tuna advance kutokana na kila mkoa jinsi ulivyo. Tutajua namna kufikia kama tena jinsi gani ifanye, lakini kila mwaka tutakuwa na hakikisho la kufanya kuwa na timu tutachokifanya kila mkoa, kila mwaka kila mkoa tunafikia mkoa mmoja kila mwaka. Mwaka juzi tulikuwa pale Iringa tulifanya bonanza, tulikuwa na mshindi alipata mbuzi wawili, lakini alipata na kombe moja na medali. Kilimanjaro mwaka jana tulikuwa na bonanza letu, washindi walipata jezi, walipata na mipira ya kutosha na pamoja na kombe. Na this time pia tumeandaa hivyo hivyo, tutakuwa na jezi, tutakuwa na mipira, tutakuwa na kombe pia kuelekea kwenye bonanza letu siku ya mwisho. Kwa hiyo zawadi zipo, na mbali na mchezo wa football siku ya bonanza tutakuwa na michezo mbalimbali. Asubuhi tutakuwa na programu ya jogging, tutakuwa na riadha, na washiriki watatakiwa kuchangia tu kila kidogo ni shilingi 15,000 watashiriki, mshiriki atatakiwa kuchangia kiasi hicho. Mshiriki wa jambo wa mchezo wote, tutakuwa mchezo wa kukimbiza kuku, kuvuta kamba, na kila mshiriki anapata zawadi, kila mshindi wa mshiriki wote anapata zawadi. Kuna netball, football, lakini baada ya hiyo pia tutakuwa na mambo mbalimbali ya kijamii. Tutakuwa na zoezi la kuchangia damu. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi hilo, tutakuwa damu salama, tutakuwa nao pale kwa ajili ya kuchangia damu na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo siku itakuwa imeshaita kwa ni siku nzuri pia. Ligi yetu ni fupi, inaanza tarehe 10 na inaisha tarehe 30. Kwa hiyo ni siku 20 tu, na muda wa mechi ni saa 10 kamili ndio mpira tunaangalia uanze. Na kanuni tumeshaziandaa, tumekuwa na muda wa kuandaa kanuni zetu na timu zote zina kanuni. Kwa on time tutakuwa na mpira wetu saa 10 kamili mechi inaanza. Ufunguzi utakuwa ni saa 9. Mechi ya ufunguzi itakuwa ni saa 9 mpaka saa 10:15 mechi itakuwa inaanza.
Majina yangu ni Catherine Tilema, ni katibu kitengo cha michezo taifa. Ninatoa wito kwa watu wote, wana TAG, wana CS, viongozi wote na watu wote ambao hawajaokoka na wale ambao wako na madhehebu yao, ninawakaribisha wote washiriki kwenye bonanza na ligi yetu. Wainjilisti pia karibuni wote, tukamtangaze Kristo ili watu pia waweze kukua kimaadili na kitaifa pia tuwabadilishe vijana wetu waweze kumjua Mungu ili tuwe na taifa lenye amani, lenye kumjua Mungu zaidi.
Kwa majina naitwa Frenki Isaya Kunai Masawe, ni kapteni wa timu ya Sahara TAG. Tunapatikana Mabibo pale, tunamwabudu Mungu pale. Tuna ligi yetu nzuri ambayo tunaenda kuianza siku ya Jumapili tarehe 10 ya mwezi wa 8, na sisi tumepata kibali cha kuwa wafunguzi wa mechi hiyo, ambayo mechi hiyo tutacheza na TAG Mburahati. Sisi hatuna maneno mengi, tunasema tukutane fainali. Atakaye kuja mbele yetu sisi ni halali yetu. Mungu wetu ni mmoja, tunamwamini, lakini anatenda kazi na ana upendeleo kwa wale wanaompenda zaidi. Sisi hatusemi kama anatupenda zaidi, wewe njoo uwanjani. Mechi itakuwepo pale Makuburi, uwanja wa Makuburi kwenye shule ya Makuburi. Ni external, ukifika external pale unavuka kidogo, kama unaenda Maji Chumvi, upande wa kushoto hapa uwanja upo.
Karibu, tuna wachezaji wazuri, tumejipanga vizuri, tuna uongozi mzuri na tunapendeza. Sisi tunasema tunapendeza na tunafanya vizuri. Kauli mbiu yetu ni moja kama tulivyosema, tukutane fainali. Lakini pia kama kauli mbiu ya timu tunasema tunayafanya haya yote kwa ajili ya Injili ili kushiriki pamoja na wengine. Wakorinto wa kwanza 9 mstari wa 13. Mungu awabariki sana. Karibuni sana Jumapili, mechi yetu itaanza saa 10 kamili na kutamatika pale saa 12 jioni kwa ushindi mnono sana. Mungu awabariki sana.
Ninaitwa Ibrahim Daniel, ni mchezaji wa timu ya GCC FC ya kanisa la Mburahati TAG. Niko hapa kuelezea mchezo wetu ambao utafanyika siku ya Jumapili saa 10 katika uwanja wa Makuburi pale Mabibo. Tunaenda kucheza dhidi ya wapinzani wetu Mabibo Sahara TAG. Ni mchezo ambao tumejiandaa vizuri sana na tunajua wapinzani wetu ni wazuri, lakini tumejiandaa zaidi kuhakikisha kwamba tunaibuka washindi katika mechi hiyo ya ufunguzi. Na uhakika mechi itakuwa nzuri zaidi, moja ya mechi ambayo itavutia sana. Nawaalika watu kutokea maeneo mbalimbali kuwepo katika uwanja huo wa shule ya Mabibo pale Makuburi. Tujae kwa wingi muone jinsi ambavyo TAG GCC Mburahati imejiandaa kikamilifu kuhakikisha inaanza mchezo wake wa kwanza vizuri kwa pointi 3. Tunao ushuhuda wa magoli mengi tumeyafunga kwenye mechi mbalimbali pia. Kwa hiyo sisi ni bora kuliko wao. Ni Jumapili, nakukaribisha uende ukatuone.
Jina langu naitwa Cornelio Swai, kiprofessional mini kocha, na niko mbele yenu kwa ajili ya kuleta bonanza letu zuri au ligi yetu nzuri ya TAG. Kwanza ni shukuru uongozi wa kanisa letu zuri la TAG kwa kukubali kuwepo na mashindano ya mpira wa miguu kwa wanaume ambayo itafanyika kwa mkoa wa Dar es Salaam. Hili ni wazo zuri kabisa, na sisi kama wanamichezo tumelipokea kwa furaha, kwa sababu tunaamini mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo unaofuatiliwa na watu wengi zaidi kwenye dunia. Kwa hiyo kwa kupitia mpira wa miguu tunaweza kuwafikia watu wengi zaidi na kufikisha injili kwa watu walio wengi zaidi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeandaa ligi nzuri ambayo itashirikisha timu kadhaa ambazo tayari zimesha confirm kushiriki ligi hii, na ligi hii itaanza siku ya Jumapili tarehe 10 ambao watafungua kati ya TAG Sahara pamoja na Mburahati. Ni mechi nzuri. Tumewasikia timu zote mbili walivyojinadi, wana timu nzuri. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na mchezo mzuri sana. Nia na madhumuni ya ligi hii ni kwa ajili ya kumtangaza Kristo, kwa sababu tunaamini tutakutana na watu wengi kwa ajili ya kusaidia kupeleka injili kwa watu walio wengi zaidi. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kuwavuna walio wengi na kuwaleta kwa Kristo. Nimkaribishe kila mmoja ili aweze kuja kuhudhuria na kuona namna ambavyo tunamtangaza Kristo kwa kutumia michezo. Wito kwa timu zetu shiriki, kwanza zijiandae vizuri, kwa sababu timu zinazoshiriki zimejiandaa. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba utakutana na mpinzani mzuri, kwa hiyo nao ujiandae. Lakini pia tunasisitiza sana, kwa sababu tunaenda kumtangaza Kristo, hebu tuje tukiwa tumevaa vizuri, tuwe na nidhamu nzuri kiwanjani, ili kila mmoja atamani namna ambavyo tutaonekana, namna ambavyo tutacheza kwa nidhamu na kwa busara nyingi. Hiyo ndio wito wangu kwa timu zote shiriki.